Kutoka katika kijiji kidogo cha Mwanza, alizaliwa kama mtoto wa kawaida wa familia ya Kisukuma. Alipitia maumivu makali ya kupooza akiwa kijana mdogo, akakaa kitandani kwa miaka 6 bila matumaini. Lakini ndani ya giza la mateso, sauti ya imani ikazaliwa, sauti iliyomwinua kutoka kwenye udhaifu hadi kuwa kiongozi wa kiroho mwenye maelfu ya wafuasi. Huyu ndiye mtu ambaye jina lake limezungumzwa majukwani, makanisani na bungeni. Mhubiri aliyeamini miujiza. Askofu alianzisha moja ya huduma kubwa zaidi ya kiinjili nchini Tanzania na mwanasiasa aliyechukua nafasi katikati ya mijadala mikubwa ya taifa. Ni simulizi ya imani, uthubutu na safari ya maisha ya kipekee. Hii ndiyo historia ya Askofu Josephat Gwajima. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu maajabu na changamoto nzito ambazo alipitia Askofu Gwajima katika ukuaji wake mpaka hapa leo hii ambapo tunamjua moja ya kiongozi mkubwa sana, sio tu wa kiroho bali pia mwanasiasa mkubwa sana nchini Tanzania. Jina langu naitwa Gabriel Victory. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ikiwa ni ishara ya upendo. Askofu Josephat Mathias Gwajima alizaliwa tarehe 19 Disemba mwaka 1970 katika kijiji cha Kabare, wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Alikuwa mtoto wa nane katika familia ya Mathias Gwajima na mkewe Ruth Swea, familia ya Kikristo yenye msimamo imara wa kiroho. Alikulia katika jamii ya Kisukuma akiona maisha ya kijijini yenye changamoto, lakini pia mshikamano mkubwa wa kifamilia. Akiwa na umri wa miaka 15, maisha yake yalipata mtikisiko mkubwa. Ajali iliyomkumba ilimsababishia kupooza kwa mgongo na kwa zaidi ya miaka 6 aliishi bila matumaini ya kutembea tena. Huo ulikuwa wakati wa maumivu na majaribu, lakini ndani ya changamoto hizo imani yake ilikuwa. Gwajima amekuwa akisimulia mara kwa mara kwa kupitia maombi ya nguvu ya kiimani. Alipokea uponyaji wa kimiujiza. Tukio hilo lilimfanya kuamini kwamba Mungu alimuita kwa kusudi kubwa la kuhubiri injili yake. Safari yake ya kielimu ilianza Kabare Primary School alikohitimu mwaka 1985, kisha akaendelea Buswelu Secondary School na kumaliza mwaka 1993. Baada ya hapo aliamua kujikita katika masomo ya dini. Mwaka 1994 alihitimu cheti cha masomo ya kichungaji katika Grace College of East Africa, Nairobi. Hamasa yake ya maarifa ilimpeleka Marekani kwenye West Coast Bible College and Seminary jijini Dallas, Texas, ambako alipata shahada ya kwanza katika theolojia na uongozi wa kanisa na kisha shahada ya uzamili katika theolojia na ushauri. Miaka baadaye, kutokana na mchango wake katika kazi ya kiroho, alitunukiwa pia shahada ya heshima ya uzamivu kutoka Omega Global University ya Afrika Kusini mnamo mwaka 2015. Kabla ya kuanza huduma yake binafsi, Gwajima alihudumu kama mchungaji katika tawi la Tanzania la Yoido Full Gospel Church, tawi la shirika kubwa la Kikristo kutoka Korea Kusini. Lakini moyo wake ulimwongoza kuanzisha huduma mpya yenye msisitizo wa maombi na imani ya uponyaji. Mnamo Septemba mwaka 1995 aliweka msingi wa Ufufuo na Uzima Ministries iliyojulikana pia kama Glory of Christ Tanzania Church. Huduma hii ilianza kidogo, lakini ikakua kwa kasi kubwa sana, ikafungua matawi mengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Askofu Gwajima akajulikana kwa mahubiri yake yenye msisimko, ibada kubwa zenye nyimbo za kusisimua na mikutano ya kiroho iliyovuta maelfu ya waumini. Alijijengea jina sio tu kama mchungaji bali pia kama sauti yenye ushawishi katika jamii. Mara nyingi alizungumza wazi wazi kuhusu changamoto za taifa, jambo lililomfanya kutambulika hata nje ya ukuta wa kanisa. Mnamo mwaka 2020 akachukua hatua ya kihistoria kuingia rasmi kwenye siasa. Akiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM, aligombea ubunge wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam na kushinda. Ushindi huo ulimpa nafasi ya kuchukua kiti kilichokuwa kikishikiliwa na mbunge wa upinzani aliyefahamika kama Halima Mdee. Hapo akajulikana sio tu kama kiongozi wa dini bali pia kama mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa sana. Baadaye aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, chombo cha maamuzi makubwa ndani ya chama tawala. Nyuma ya majukwaa ya siasa na madhabahu ya kanisa, Gwajima pia ni mtu wa familia. Ameoa mke mmoja anayefahamika kama Grace Gwajima na amejaliwa watoto watatu. Ingawa familia yake haipo mara zote hadharani, ila imekuwa sehemu muhimu sana ya maisha yake, ikiakisi mshikamano pamoja na mshikano mkubwa wa upendo. Kutoka kijiji cha Kabare mkoani Mwanza, kupitia changamoto za kiafya, masomo ndani na nje ya nchi, kuanzisha huduma kubwa ya kiroho na hatimaye kuingia bungeni, Askofu Josephat Gwajima amesimama kama mfano wa uthubutu, imani na azma. Safari yake ni kioo cha maisha ya mtu mmoja aliyebadilisha jamii yake kupitia imani, uongozi pamoja na siasa. Huyu ndiye Askofu Josephat Gwajima. Naamini utakuwa umefurahia kusikia historia yake pamoja na changamoto ambazo aliwahi kuzipitia huko nyuma. Sasa kama umependa video hii na unatamani kuzipata video nyingine, nachokuomba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili usiweze kukosa video ambazo zinafuata. Jina langu naitwa Gabriel, mpaka wakati mwingine, bye bye.